Brigadier General Ahmed Abbas Ahmed, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2026, viongozi, lakini nakiri pia kupokea wakimbiza mwenge idadi 6 wakiongozwa na kiongozi wa mwenge kitaifa ndugu Mwang'onda. Mwenge ukiwa unawaka, unang'ara na umeremeta, lakini wakimbiza mwenge wakiwa na afya njema. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya mapokezi imefanyika katika kijiji cha Sauti Moja wilayani Tunduru, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali, wananchi pamoja na vijana wamejitokeza kushuhudia tukio hilo muhimu la kitaifa. Kwa ujumla, wilaya ya Tunduru imepokea Mwenge wa Uhuru 2026, ambapo jumla ya miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.02 imepitiwa, ikilenga kuboresha huduma za kijamii katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu pamoja na maendeleo ya kiuchumi, huku ikihamasisha uzalendo na mshikamano kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Leo tumepokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed amekabidhi rasmi mwenge huo kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Dennis Masanja kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya mbio zake ndani ya wilaya hii.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na ukiwa imara. Nakiri pia kupokea msafara wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 pamoja na waratibu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 ndugu Wazo Mwang'onda.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Dennis Masanja amesema wilaya hiyo imejipanga kupokea na kusimamia Mwenge wa Uhuru kwa ufanisi, huku akibainisha kuwa miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.2 itapitiwa, ambapo mingine itazinduliwa, kufunguliwa, kuwekwa mawe ya msingi pamoja na mingine kutembelewa na kugawiwa vifaa.
Nikuahidi kwamba sisi katika wilaya yetu ya Tunduru tutaukimbiza mwenge wetu huu wa uhuru kwa ufanisi mkubwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ndugu Wazo Michael Mwang'onda, ndugu waratibu pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, ninawakaribisha katika wilaya ya Tunduru. Katika wilaya yetu ya Tunduru, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 155.5 hadi eneo la Mkesha na kukabidhi kijiji cha Kilimasera wilaya Namtumbo umbali wa kilomita 130 toka eneo la Mkesha na kufanya jumla ya kilomita 285.5. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Tunduru utapitia miradi ifuatayo: utaweka jiwe la msingi miradi miwili, utazindua miradi mitatu na kutembelea miradi mitatu, hivyo kufanya kutembelea miradi miwili, hivyo kufanya jumla ya miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 23 laki 4 na 95 98 elfu.
Naye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Wazo Mwang'onda ametoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 akihamasisha Watanzania kuendelea kushikamana kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya taifa.
Ndugu zangu wananchi na wanafunzi ambao mko hapa kuja kushuhudia uzinduzi wa baharia hii ya Kiegres, bandari yetu ya Muhesi, niwape tu salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru, salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 zinatusisitiza sana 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 kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Niwaombe sana wazazi na walezi walioko hapa kuendelea kuwalea vijana wetu katika maadili mema na kuendelea kuwafundisha na kuwaasa sana vijana wetu kuwa wazalendo kwa taifa letu. Tulinde amani ya taifa letu, tulinde nchi yetu. Lakini vile vile mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 zinaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Aidha, kiongozi huyo ameridhishwa na utekelezaji wa mradi wa daharia ya wasichana katika shule ya sekondari Muhuwesi uliogharimu shilingi milioni 152.7 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri.
Lakini pia wanafunzi wa Sekondari ya Muhesi na wengine ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wa daharia hii ya kike hapa Muhesi Sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tunduru, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, umepokea taarifa na umekagua. Katika ukaguzi, jengo letu la daharia ya wanawake ziko vizuri, ziko vizuri, imekamilika. Kila chumba kina kitanda kiko vizuri, lakini pia upande wa maliwato iko vizuri. Wamezingatia pia kwa wenzetu wenye mahitaji maalum, na wenyewe wamezingatiwa kwa upande wa vyoo, kwamba kuna vyoo ambavyo vipo kwa ajili ya wenye mahitaji maalum. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya kazi kubwa ya kuidhinisha fedha kuleta katika halmashauri zetu kwa ajili ya miradi mikubwa ya maendeleo.
Mwenge wa Uhuru umefungua rasmi daharia hiyo ikiwa ni sehemu ya miradi ya maendeleo inayotembelewa kwa mwaka 2026, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kuboresha mazingira ya kujifunzia, kupunguza changamoto za malazi kwa wanafunzi wa kike pamoja na kuongeza ufaulu. Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake mkoani Ruvuma, ambapo unatarajiwa tarehe 13 Mei 2026 kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya na Mtumbo. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Christopher Ngosongo.